Ni time ya preview ya Blue Monday Jumatatu fulani hivi ya tarehe 25 mwezi wa 9 2023. Happy birthday kwa wote waliozaliwa siku na tarehe kama ya leo, ambapo leo bwana kuna baraka kweli kweli. So nitawaambia hapo mbele, endelea kufuatilia preview, kuna baraka kubwa sana. Story ambayo imemake headline kwa siku ya leo inatokea katika upande wa mchezo wa riadha baada ya Magdalena Shauri kushika nafasi ya tatu katika mashindano ya Berlin Marathon 2023 yaliyofanyika huko Berlin, lakini alishinda katika muda wa saa 2 dakika 18 na sekunde 41. Nikukumbushe tu kuwa haya mashindano yalifanyika tarehe 24 Septemba 2023, inamaanisha ni jana tu, na mwanadada huyu aliwakilisha vyema taifa la Tanzania. Lakini pia nikujuze tu amepata nafasi ya kwenda kufuzu kushiriki Olympic mwakani mwaka 2024. Ni moja kati ya habari nzuri katika mchezo wa riadha, na tunaona mchezo wa riadha sasa hivi unazidi kukua. So tuachane na hiyo story, tuende tukaangazie birthday za celebrity mbalimbali pamoja na yale matukio yaliyotokea huko way back. Mwaka 1944 amezaliwa Michael Kirkdouglas almaarufu kama Michael Douglas kutoka Marekani. Ni mwigizaji na producer wa filamu, amepokea tuzo 46. Miongoni mwa movie zake ni King of California mwaka 2007, Ant-Man mwaka 2015, Unlocked ya mwaka 2017, Avengers Endgame ya mwaka 2019 na nyingine nyingi. Alimuoa Catherine Zeta-Jones ambaye na yeye pia ni mwigizaji. Lakini kingine ambacho ufahamu kati ya Michael pamoja na Catherine, wamezaliwa tarehe 1 mwezi 1 kasoro tu mwaka ndio wametofautiana, so wana baraka kweli kweli wawili hawa. Mwaka 1968 amezaliwa Willard Carroll Smith aka Will Smith kutoka Philadelphia, Marekani. Ni mwigizaji, mwanamuziki, rapper, producer, director na beatboxer. Amepokea tuzo 16. Miongoni mwa movie zake ni Aladdin, Bad Boys for Life, After Earth, Suicide Squad na nyingine nyingi. Lakini pia miongoni mwa ngoma zake ni Switch, Miami na nyingine nyingi. Kingine ambacho ufahamu kwa Will Smith kwamba wiki iliyopita siku kama ya leo ya Jumatatu ya tarehe 18 iliyopita ya mwezi wa 9 alizaliwa mkewe anayeitwa Jada Smith. Kama ukiangalia hiyo combination, mke wake alizaliwa Jumatatu ya tarehe 18, lakini Will Smith naye kazaliwa ya Jumatatu ya tarehe 25 mwezi wa 9, ikiwa mwezi ni mmoja. Sawa, na wenyewe pia wana baraka, ndio maana nakwambia preview ya leo ina baraka kweli kweli. Mwaka 1969 amezaliwa Catherine Zeta-Jones kutoka Uingereza. Ni mwigizaji, mwanamuziki, dansa. Amepokea tuzo 15. Miongoni mwa movie zake ni The Legend of Zorro, Rock of Ages, Broken City, Red 2, Titanic, Wednesday. Vile vile nikukumbushe tu, nilishakwambia hapo nyuma kwamba huyu ndo mke wa Michael Douglas. Mwaka 1980 amezaliwa Clifford Joseph Harris Jr. aka T.I. kutoka Atlanta, Georgia. Ni mwigizaji, mwanamuziki, producer, mtunzi wa nyimbo na rapper. Amepokea tuzo 72. Miongoni mwa movie zake ni Monster Hunter, Cutthroat City ya mwaka 2020 na nyingine nyingi. Lakini miongoni mwa ngoma zake ni Wherever You Like, Like Your Life featuring Rihanna, About the Money featuring Young Thug, Get Back Up featuring Chris Brown na nyingine nyingi. Mwaka 1982 amezaliwa Kim Tae-pyong aka Hyun Bin kutoka Korea Kusini. Ni mwigizaji, mwanamuziki na modo. Amepokea tuzo 19. Miongoni mwa movie zake ni The Snow Queen, World Within, Secret Garden, Crash Landing on You na nyingine nyingi. Mwaka 1977 mashindano ya Chicago Marathon yalifanyika kwa mara ya kwanza. Hizi mbio za Chicago ni moja kati ya mbio sita kuu zinazojulikana duniani, zingine zikiwa ni Boston Marathon, London Marathon, New York Marathon, Tokyo Marathon pamoja na nyingine nyingi. Hapo awali mbio hizi zilikuwa zinaitwa Mayor Daley Marathon, lakini mashindano haya ya kwanza ya Chicago Marathon alishinda Rahul Medzena. Dondosha comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Usiache kutufuatilia kupitia Instagram tunapatikana kama Nyika Time, Facebook tunapatikana kama Run Tanzania Initiative, YouTube tunapatikana kama Run Tanzania Initiative, bila kusahau Twitter tunapatikana kama Nyika Times. Mimi naitwa Zahara Abdullah, call me Zasha 23 on Instagram Zasha 23, TikTok Zasha _23.